Wadau wa elimu nchini wameibua wasiwasi kuhusu ubovu wa miundombinu katika shule nyingi nchini, wakitaka ushirikiano kati ya serikali na taasisi za kibinafsi ili kuboresha miundombinu ya taasisi ya elimu. Wadau hao waliokuwa wakizungumza katika shule ya msingi ya Komolo Rume wakati wa kukabidhi madarasa 12 na maabara iliyojengwa na wakfu wa M-Pesa kwa gharama ya shilingi milioni 40, walisema shule nyingi nchini bado zinakabiliwa na changamoto. Mwenyekiti wa wakfu wa M-Pesa Joseph Ogutu alisema shule nyingi nchini zina miundo msingi duni.
Before we didn't have the ICT lab, but now, right now that the ICT lab is there, we are going to conduct computer learning lessons, the digital learning from ECD to grade 9.
The world is becoming digital. And because the world is becoming digital, the preparation has to start at a very, very early stage. And therefore, this school has an ICT lab fully equipped with internet connectivity and with trained teachers, so that from the earliest time, these young peoples are prepared for a future that is theirs, that is the digital future.
Safaricom, instead of whining or joining us in whining, they have done something practical. Let all of us who are able, who can do something, do something. I want to promise that in my individual capacity, I'll do something, because we should not just be complaining. I will do something that I think will benefit somebody, and if all of us did something, then majority of our challenges will be surmounted.